بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika majlisi ya leo tutaendeleza katika pale ambapo tulikomea katika majlisi ya jana, katika aya ambayo tulisoma mwisho katika surati Al-Maida aliposema Allah Azza wa Jalla: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tukayaona maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, lakini pia tukaona hadithi ya Jundub ibn Abdullah Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, na tukajifunza kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini iliyokamilika na ndiyo neema kubwa zaidi katika neema ambazo ametupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu hatutakiwi kuwa na huzuni pale ambapo zitakuwa neema zingine zimetupita, kwa sisi kuwa na neema ya Uislamu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika ziada ya maneno katika aya hiyo amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, an-ni'matu ni'matani, katika kitabu chake Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya katika safha ya 310, an-ni'matu ni'matani, neema ziko neema mbili, yani kwa maana neema zimegawanyika katika hali mbili, ni'matun mutlaqa wa ni'matun muqayyadatun. Ni'matun mutlaqatun, neema ambayo ni mutlaqa ni neema ya kwanza, na neema ya pili ni ni'matun muqayyadatun. Akasema rahimahullahu ta'ala, falmutlaqa, neema ambayo ni mutlaqa, hiya allati ikhtassat bilmu'minin, ni neema ambayo wamehusika nayo waumini peke yao. Wa hiya ni'matul islami was sunna, nayo ni neema ya Uislamu na neema ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na neema ya pili ni ni'matul muqayyada. Akasema rahimahullahu ta'ala, fahiya ka ni'mati siha wal ghina, neema ambayo ni muqayyada ni kama vile neema ya afya, neema ya utajiri, lakini pia wabasatul jah, neema ya kuwa na madaraka, wa kathratul walad, neema ya kuwa na watoto wengi, wazawjatul hasana, neema ya kuwa na mke mzuri, wa amthalu hadhihi, na mfano wa hizi. Fahadhihi ni'matun mushtaraka, neema hizi ni mushtaraka. Allah subhanahu wa ta'ala anampa barrun wa fajir, anampa mwema na pia vile vile anampa muovu neema hizo, wa mu'minun wa kafir, na pia neema hizi Allah subhanahu wa ta'ala anampa muumini na pia anampa kafiri. Kwa hiyo neema ambayo ni muqayyada ni kama hizi ambazo tumezitaja, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akampa kafiri na anaweza akampa Muislamu, kana kwamba neema hizi sio neema bali ni mitihani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Zote utaona katika ikram imetumika neno ibtila, na katika upande mwingine pia vile vile imetumika neno ibtila. Yule aliyepewa mali nyingi na akakunjuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ibtalahu, Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala qaddarahu, amempunguzia kile kiwango chake, akakipunguza, akakikadiria kwa kiasi kinachokidhi haja au chini ya hapo, pia vile vile na yeye kapewa ibtila. Ama neema ambayo ni neema mama, na hii neema Al-Imam Ibn Qayyim ameita kuwa ni neema al-mutlaqa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa viumbe wote. Wale ambao Allah amewakadiria waikubali na kuipokea neema hiyo wameipokea, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria basi wameikosa neema hiyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma thamuda fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Watu wa Thamudi wala Allah kawapelekea mtume, lakini hawakumkubali mtume huyo, fastahabbu al'ama, wao wakachagua upofu, kafiri, wakaacha mwongozo wa Allah tabaraka wa taala. Na mitume wamekuja kwa watu wote, kama tulivyoisoma aya katika majlisi ya jana pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya, Allah anasema inni rasulullahi ilaykum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Kwa hiyo mtume alikuja kwa Mayahudi, kwa Manasara, kwa washirikina, wale ambao wameikubali da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam falahumul bushra, na wale ambao wameikataa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hawana isipokuwa itakuwa ni majuto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, فالنعمة المطلقة هي المتعلقة بسعادة الأبدية. Neema ambayo ni mutlaqa hii ndiyo ambayo imefungamana na furaha ya milele na maisha mazuri yenye furaha ya kudumu milele. Wa hiya ni'matu lislami wassunna, nayo ni neema ya Uislamu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهي التي أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نسأله في صلواتنا. Na hii ndiyo neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ametuamrisha sisi Waislamu tumuombe katika swala zetu, tunaposali tumuombe hidaya ya neema hiyo, an yahdiyana sirata ahliha, atuongoze njia ya watu walio katika neema hiyo, wa man khassahum biha, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewahusisha na hiyo neema, waja'alahum ahlu rafiqi al-a'la, na Allah akawafanya hawa ndio walio katika makazi matukufu ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haithu yaqulu ta'ala waman yuti'i Allaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa aliyowataja Allah katika hii aya ndio walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, manabii wa kweli, mashahidi na watu wema. Haya makundi manne ndiyo ahlu hadhihi an-ni'matu al-mutlaqa, ndiyo watu walio katika neema hii ambayo ni mutlaqa, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu tumuombe katika swala zetu zote, na kila mmoja wetu husoma aya katika sura al-Fatiha pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Aya hizi tunapozisoma tunamuomba Allah atuongoze katika njia iliyonyooka, na wanatueleza ahlul ilmi kwamba ihdina as-sirata al-mustaqima, aya hii imebeba alkitabu wa sunna, njia iliyonyooka, Uislamu ambao msingi wake ni Qur'ani na msingi wake ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mbele kuna bayana zaidi ya watu waliohusika na njia hiyo iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yao. Walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio waliokusudiwa katika aya tuliyoisoma jana, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na hao ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio hawa waliotajwa katika aya hii ya suratu Nisa aya ya 69, waman yuti'i llaha war-rasul, na wale na yule ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Kwa hiyo walioneemeshwa na Allah ni hawa waliotajwa katika hii aya. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala yako akuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa. Kwa hiyo wewe unamuomba Allah akuongoze kuipita njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, njia ya salafu na salih, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imamu al-Bukhari, hadithi ya Anas, ambayo anasimulia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda katika mlima wa Uhud akiwa yeye na Abu Bakri na Umar na Uthman. Fartajat aljabal, mlima ukatikisika, ukapata mtetemeko. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ameeleza hadithi hii pia katika Sharh Riyadhus Salihin, akasema mtetemeko wa mlima huo sio mtetemeko wa hasira na ghadhabu, bali ni mtetemeko wa furaha kuwa umetembelewa na umepandwa na viumbe bora, Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar Na Umar na Uthman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauambia mlima, uthbutu Uhud, tulizana ewe mlima wa Uhud, fa innama alayka nabiyyun, juu yako yuko nabii ambaye ni yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiddiqu, na juu yako yupo mkweli ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa shahidani, na juu yako pako mashahidi wawili ambao ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutila shahidan, aliuliwa shahid akiwa anaswalisha watu katika salati subh. Na shahidi wa pili Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ameuliwa akiwa shahidi katika qiyamu al-layli, anasoma Qur'an radhiyallahu anhu. Hawa ni mashahidi wawili, na Siddiq ametajwa katika aya na katika hadithi, na nabii ametajwa. Kwa hiyo waman yuti llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina. Wa kwanza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni imamu al-anbiya'i wal mursalin. Wasiddiqina, Siddiqi wa ummahu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Washuhada, mashahidi wa mwanzo ni hawa ambao amewataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, na wanafuatia wengine, lakini pia wasalihina ambalo ni kundi la nne, baqiyatu ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama qala subhanahu والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Twajifunza kwamba tunahimizwa sisi na mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali tunahimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba Allah kila mara katika sala zetu atuongoze katika njia ya hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, njia ya wema waliotangulia salafu na salih. Kwa hivyo kama mtu atakuwa hajaifuata njia ya hawa, manake huyu mtu atakuwa na mapungufu makubwa katika dini yake na bado hajathibiti katika neema hii ambayo ni neematun mutlaqa. Rawa al-Imam at-Tabarani fi as-Saghir bisanad qawi li shawahidihi min hadith Aisha radhiyallahu anha. Amepokea hadithi al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam as-Saghir katika riwaya mama Aisha radhiyallahu anha, anasema Aisha, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam faqala, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema yule bwana kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah. Katoka atokako huko, kafunga safari mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mzima mwenye familia, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, ewe Mtume, hakika wewe unapendezwa zaidi katika nafsi yangu kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Yani mimi ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Sisi twajua mapenzi tunavyozipenda nafsi zetu, na kipimo utaangalia pale ambapo limekuja jambo linamhusu Mtume na jambo linahusu nafsi yako, wewe mwenyewe utaona kwamba hapa mimi na mapungufu kiasi fulani. Lakini huyu bwana amthibitishia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anampenda zaidi kuliko anavyoipenda nafsi yake.
Wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa mali, na kwa hakika wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ninakupenda zaidi kuliko ninavyompenda mke wangu na kuliko ninavyoipenda mali yangu. Wa ahabbu ilayya min waladi, na ni kipenzi zaidi kwangu kuliko mtoto wangu. Mnaweza mkayapima haya mapenzi ya huyu bwana ni mapenzi makubwa kiasi gani? Tumeumbiwa sisi wanadamu tunavipenda hivi alivyovitaja huyu bwana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaipenda nafsi yake, na kwa sababu anaipenda nafsi yake anaitengenezea mazingira mazuri ya kuishi, na anafanya maandalizi ya kila namna kuhakikisha nafsi yake inaridhika. Lakini mwanadamu anampenda mkewe, mwanadamu anaipenda mali yake, mwanadamu anampenda mtoto wake. Mapenzi makubwa sana. Lakini huyu bwana anayathibitisha haya mbele ya Mtume, anajua kama atakuwa ni muongo katika haya madai Allah atamfedhehesha. Lakini yeye amevumilia nyumbani, akaona haitoshi mpaka akamueleze Mtume kuwa anampenda kiasi hichi. Kisha yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka, mimi hukaa nyumbani kwangu nikakukumbuka wewe. Mwajua mtu akikaa nyumbani anakaa na nani? Na mkewe na watoto wake, huyu anamrukia huku, huyu anamshika huku, huyu anamchezea ndevu, huyu, kila mmoja afanya la kwake. Lakini mkewe pia amependeza, ana afya nzuri, hana tatizo, mali yake pia. Mtu anakuwa katika furaha ya hali ya juu sana akiwa nyumbani kwake. Huyu bwana anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka, na mimi hukaa nyumbani kwangu nikakukumbuka wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama asbir, nikikukumbuka siwezi tena kusubiri, yani sina uvumilivu. Mke wangu hana thamani tena kuendelea kumwangalia, watoto wangu hawana thamani tena, mali yangu haina thamani. Fama asbir, siwezi kusubiri, hata atika, mpaka nikujie wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa anzuru ilaika, nikutazame, nije tu nikikutazama hivi, alhamdulillah, hapa sasa naweza kuendelea na shughuli zingine. Tunaweza kusimama kidogo kama sekunde 2-3. Nani katika watu waliosafiri kwenda Bagamoyo kwenye maulidi na mapenzi kama haya mnayemjua nyie? Nani? Au nimetaja Bagamoyo mbali. Nani katika hawa wanaodai wenye mapenzi na Mtume ana robo ya mapenzi haya? Nani? Hakuna, hakuna, na hawezi kutokea. Lakini huyu bwana, haya ni mapenzi ya hali ya juu sana. Amekuja kumthibitishia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa anampenda kwa kiwango hichi. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha dhakartu mauti wa mautaka, pindi ninapokumbuka kifo changu kwamba mimi ipo siku nitakufa, nikakumbuka pia na wewe Mtume ipo siku utakufa, nikikumbuka hivi vitu, araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, natambua kwamba wewe Mtume utakapokufa utanyanyuliwa ukaishi katika daraja ya juu na mitume wenzako. Wewe utakwenda kuishi huko a'la iliyin, utaishi huko. Wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla araka, na mimi nitakapokuwa nimejaliwa kuingia peponi nachelea sitakuona tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa inakuwaje Mtume? Hebu nisaidie swali hili. Huyu bwana amekaa nyumbani katafakari, hakupata jawabu. Mapenzi ya Mtume yamemsukuma mpaka amekwenda kwa Mtume kumthibitishia, na anahitaji kujua nafasi yake kwa mapenzi haya, namna anavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Yeye atakapoingia peponi, acha wewe ambaye unatarajia ukaombewe na mtume ndio uingie. Manake huyu bwana amwambie mtume, kama mimi nitaingia peponi sasa, nachelea siwezi kukuona tena wewe mtume, nieleze hapa nifanyeje sasa mimi, kitu gani kinahitajika katika mapenzi yangu nifanye ili sasa nitakapoingia peponi nikakukumbuka wewe mtume sallallahu alayhi wasallam, naweza nikaja kukuona. Asema Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, falam yarud alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu yule bwana chochote, kwa sababu jawabu linahitaji wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta nazala Jibril alayhi salam bihadhihi al-aya, mpaka Jibril alayhi salam aliposhuka na hii aya, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wassalihin. Aya imekuja inaleta ufumbuzi wa swali la huyu bwana kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wewe bwana na hayo mapenzi ulionayo, ikiwa utakufa ukiwa na hayo mapenzi, basi suala la kuwa pamoja na mtume halipo mpaka uwe na sifa hii. Ni sifa gani kama mmekumbuka au mko makini na mimi katika kikao hichi? Wewe hapa sahibu mindhar, ni sifa gani? Umesahau. Sifa ya utiifu. Allah amesema waman yuti'i llaha war-rasul. Kama haya mapenzi ya huyu bwana yamekosa utiifu, hatokuwa na mtume peponi. Sasa wewe ndugu yangu ambaye mapenzi yako kwa mtume hata kidhahiria pia inaonekana hayapo, yaani tukikutazama tunakuona wewe humpendi mtume, yaani shakli yako ya maumbile yako yanakuonyesha humpendi mtume, kwa sababu mpenzi kwa mpendaye si ni mtiifu, na mpenzi kwa mpendaye si hujifananisha naye. Hata tunaona watu wa mipira wa Yanga na majezi yao ya Yanga, au sio? Na wa Simba na majezi yao ya Simba, au sio? Wewe wa mtume jezi yako iko wapi? Kidevu umenyoa, kanzu ya buruza. Wewe unampenda kweli mtume? Shatani baina dhalik, si kweli. Wewe humpendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Alama ya wewe kuwa unampenda mtume ni kumfuata. Alama ya kwamba wewe unampenda mtume ni kumtii. Wewe humfuati wala humtii, vipi unadai unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya si mapenzi ya kweli. Ikiwa mapenzi ya huyu yana daraja hii, tena ikayathibitisha mbele ya mtume, wewe unathibitisha mbele ya halaiki ya watu kama sisi. Huyu kaenda kuthibitisha mapenzi yake kwa mtume, anampenda mtume mapenzi makubwa kama haya, alafu Allah anamwambia mapenzi kama haya yakikosa taa pia kwangu siyatambui, hayana thamani yoyote, ni mapenzi ya uongo kwa sababu hayana utiifu ndani yake. Faliyatabiru, basi watu wazingatie wenye kudai kuwa wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mtume ni wewe kushikamana na taa ya mtume na mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala kumpenda mtume si kudai kwamba wewe unampenda mtume mdomoni kwa kuimba sana, ukasafiri kwenye maulidi mbalimbali huku na kule, ukatoa michango mbalimbali ya kuhuisha mazazi ya mtume. Hajaagiza mtume apendwe kwa msimu. Wampenda mtume siku ya harusi ya mtoto wako, Kwamba kabla ya kufunga ndoa tutamadihi bwana mtume kwa muda kidogo, japo mukhtasar, alafu itafungwa ndoa. Si kweli kwamba mpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona hamuonekani katika maamrisho yake? Na mbona mnaonekana kwenye makatazo yake mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya mapenzi siyo mapenzi ya kweli, na ni mapenzi yasiyokuwa na thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mapenzi ya huyu bwana aliyekwenda kuthibitisha kwa mtume hayakuwa thamani, basi ya kwetu hayawezi kuwa na thamani kwa madai ya mdomoni. Huu ni upande wa kwanza. Upande wa pili, katika wale ambao nilikusudia kuwatolea mifano ni ndugu zetu ambao na wao pia wanatangaza kuwa wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanatembea dunia zima kuhuisha maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitangaza fikra ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, liya'lamu annahum kadhabun, na wao wajue kwamba ni waongo katika hayo madai. Wanachokitangaza duniani ni mwenendo wa Muhammad Ilyas na ni fikra ya Muhammad Ilyas, iko mbali sana na fikra ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال حدثنا مالك بن الحويرث رحمه رضي الله عنه أتينا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Malik ibn al-Huwairith anasema tulimwendea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa nahnu shababatun mutaqaribun, na sisi tukiwa ni vijana ambao rika letu linaendana, tunalingana umri, yani tunapishana kiasi kidogo sana, mutaqaribun. Wa aqamna fa aqamna indahu, tukakaa na mtume sallallahu alayhi wasallam 20 yawman wa layla, siku 20 usiku na mchana. Vijana wamejigrupu kutoka kwenye miji wao wakafunga safari kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Vijana 20 wakakaa kwa mtume siku 20. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rahiman rafiqa, asema Malik ibn al-Huwairith, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mpole na mwenye huruma, namna tulivyokaa naye kwa hizi siku 20. Falamma dhanna anna qad ishtahaina ahlana au qad ishtafaqna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba, alipodhani kwamba tumekumbuka familia zetu, tumewakumbuka watu wetu, sa'alna amman tarakana ba'dana, alituuliza mtume juu ya wale tuliowaacha huko nyuma yetu, mmemwacha nani nyie? Yani mwalimu akikaa na wanafunzi anajua hawa wako darasani ama wametoka, hapa hawapo. Kakaa nao siku 20 Mtume sallallahu alayhi wasallam hawa vijana alipowaona kama fikra zao zinaanza kubadilika, ile hirsi waliokuwa nayo mwanzo sasa hivi hawana, akawauliza nyie mmemwacha nani huko nyumbani? Wewe umemwacha nani? Kila mmoja akawasimulia, mimi nimemwacha huyu na huyu, kama kaacha mke, kaacha mtoto, kaacha watoto wawili, ama ndo kachumbia, alikuwa bado hajaoa, sasa anakwenda kuoa. Kila mmoja akazungumza ya kwake. Qala Mtume sallallahu, fa akhbarnahu, tukamueleza Mtume wale tuliowaacha huko nyuma. Qala, Mtume akasema kutuambia, irji'u ila ahlikum, sasa nyinyi rudieni kwenye familia zenu, rudieni kwa watu wenu. Faaqimu fihim, mkakae na watu wenu. Waallimuhum, na muwafundishe watu wenu. Wamuruhum, na muwaamrishe yaliyokuwa mema. Wasallu kama raaitumuni usalli, na salini kama mlivyoniona mimi mtume wenu nikisali.
Fa idha hadarati salatu falyuadhdhin ahadukum, utapofika muda wa swala na aadhini mmoja wenu. Waliya umma akbarakum, na asalishe mkubwa wenu. Katika yenu atakayekuwa mkubwa basi asalishe. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaiona kwamba Malik ibn al-Huwairith na wenzake walifunga safari kutoka walipotoka wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii nukta ya kwanza tuielewe vizuri. Wametoka wakaenda wapi? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakakaa kwa Mtume siku 20. Ni kundi ile, au sio? Si kundi limetoka? Tu makini tu, hili kundi limetoka wakati wa Mtume, sio wakati wetu. Hili kundi la vijana limetoka kijijini kwao, limekwenda kwa Mtume. Ni kundi la siku ngapi? 20. Sio 3, sio 40, sio miezi 4. Mnaelewa? Lakini siku ngapi? 20. Kwa jamaa tablighi kuna kundi la siku 20. Ipo siku kutoka 20? Si wengi mmeshatoka kwenye usuli, si mnaangalia huko? Hakuna. Hawa walikwenda siku ngapi? 20. Anasema Malik, siku hizo 20 walikaa kwa Mtume. Faaqamna indahu, tukakaa kwa Mtume siku ngapi? Aliwatoa akawapeleka wapi? Hizi 20 zenu, 3 mtaenda Kuba, 3 zingine mtakwenda huku, 3 zingine. Aliwagawa hivyo. Walibakia kwenye msikiti huu. Mnanielewa? Lakini mimi naomba wale masati wenzangu pia tufikirie hili. Hawa walitoka kundi la vijana siku 20, wakaenda kundi lao kwenye msikiti wa nani? Wa Mtume. Wakakaa kwenye msikiti wa Mtume siku ngapi? 20. Na nyie mkitoka Dar es Salaam mkaja Tabora, mmetakiwa mje mkae siku ngapi kwenye msikiti mmoja? 20. Msigawe pacha nauba, kila msikiti tatu tatu mpaka ziiche 20. Mkifanya hivyo mmepatia au mmekosea? Mmekosea. Masahaba wa Mtume walitoka siku 20 wakaenda kwenye msikiti wa Mtume, wakabakia pale siku ngapi? 20. Kwa hiyo nyie mnapotoka kwenye msikiti wenu mkaenda msikiti wa jirani mkakaa siku 3, halafu mkahama siku 3 zingine mkaenda msikiti mwingine, mkamaliza siku zenu 40 kwenye misikiti 10 au misikiti 5 au 7 au 8, mpo sawasawa au mmekosea mwenendo wa masahaba? Mmekosea. Kwa hiyo kuanzia leo mkitoka na kundi, mkifika msikitini msitoke mpaka siku ngapi? Mpaka 20. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hawa vijana walipokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akawaona kwamba wameanza kukumbuka familia zao, aliwauliza, wewe umemwacha nani nyumbani? Nimeacha mke na mtoto. Wewe umemwacha nani? Nimemwacha mzazi wangu. Wewe umemwacha nani? Kila mmoja akamuuliza, na wao wakamjibu Mtume. Aliwaambia waongeze muda, aliwaambia waongeze muda, aliwaambia warudi, rudini kwenye watu wenu. Manake nafsi zenu pia zina haki kule, rudini, rudini kwenye familia zenu. Hajawaambia darasa yetu imebakia kitabu kimoja, iliupanga kuwafundisheni imebakia aya 2. Hichi mlichochukua rudieni wapi? Rudieni nyumbani. Lakini pia baada ya Mtume kuwaambia warudi nyumbani kwao, aliwaambia mkirudi kwenu muandae makundi ya kutoka kwenda vijiji vingine siku ngapi ngapi?
Hakuwaambia. Aliwaambia hivi, irji'u ila ahlikum, rudieni kwa watu wenu, fa aqimu fihim, muishi hapo, mkae nao hao watu wenu. Si mnaelewa vizuri? Wakae na watu gani? Wakae na watu wao. Wakae wanafanya nini? Waallimuhum, wafundisheni watu wenu mlichosoma kwangu, wafundisheni. Kwa hiyo wameenda kwa mtume, wakakaa kwa mtume siku 20, wakajifunza walichojifunza kwa mtume. Maelekezo waliopewa na mtume, rudini kwa watu wenu na mbakie kwa watu wenu na muwafundishe watu wenu. Na wewe ukitoka kwenye kundi ukirudi nyumbani, ili uwe hai, lazima utenge muda msikiti wa jirani, jaula, sasa na kila siku tatu kwenye mwezi ufanye nini? Utoke kwenda kijiji jirani au mji jirani. Huu ni mwongozo wa mtume au ni mwongozo wa Muhammad Ilyas? Unaona tofauti kati ya mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Muhammad Ilyas? Unaona tofauti zake? Mwongozo wa mtume ukishakuja wewe kundini, manake tunapotoka sisi kwenda kwenye makundi, katika yale wanayotuambia watokaji, tunakwenda kujifunza juhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndivyo? Kwa tunakuja msikitini kujifunza juhudi. Tukitoka hapa kujifunza juhudi, tutakiwa tukaifanyie kazi juhudi. Sasa juhudi ile tunapokwenda kuifanyia kazi, tunaambiwa pia tuzunguke misikiti mingine na kwenye miji mingine. Lakini mtume akawaambia hawa vijana baada ya kujifunza wafanye nini? Wabakie kwao, wafundishe ndugu zao. Kwa utaona da'wa ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na da'wa ya Muhammad Ilyas ashattani baina dhalik, ni vitu viwili viko tofauti. Lakini pia mtume akawaambia wamuruhum, muamrishe watu wenu, wasallu kama raaitumuni usalli, na salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hivi nilivyosali hapa, mumekaa na mimi siku 20, hivyo ndivyo mwende mkasali. Nimekufundisheni namna ya swala inaswaliwa vipi, na nyie mkaswali hivyo. Muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake. Sasa ndugu zetu wa jamaa tablighi, huu ndio mfumo wao? Jawabu la, huu sio mfumo wao. Kwa nini hawauchukui huu mfumo wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Na sisi tunaposoma katika da'wa salafia tunaambiwa na walimu zetu, someni mrudi kwenye miji yenu mkawasomeshe. Ndio maana sisi tukirudi kwetu tunaenda kusomesha, hatuendi kutoka tukazurura na masufuria barabarani, mara tukaenda msikiti huu siku tatu, tukaenda msikiti ule kijiji kile siku mbili, kwa sababu unapokwenda kuwafundisha watu lazima ujue umekwenda kuwafundisha nini na watu wamekielewa kile ulichokwenda kuwafundisha ama hawakukielewa. Kwa utaona da'wa salafia ndiyo iko sambamba na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da'wa ya jamaatu tablighi iko kinyume mbali kabisa na da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'alaina an natamassaka bimanhaji salaf, ni wajibu wetu sisi kushikamana na njia ya wema wetu waliotangulia.